Na Grace.
Kenye tu nataka kukwambia ni
Ni nini? Si useme kitu nasema, mimi unaniwestia time.
okay, nataka kukwambia usiwache mbachao kwa mswala upitao.
Unamaanisha nini?
Utakuja kujua.
Inaweza kuwa ako na mimba kweli. Mimi nikikumbuka vizuri hakuna uhusiano ambao nilikuwa na yeye.
Mimi usiniingize kwa hizo vitu. Mimi saizi niko focused na maisha yangu.
He? Sema kujifanya. Si wewe ndio ulikuwa unataka kunitoa shingo juzi juu yake.
Mi sijifanyi, mi sikuwa na interest kwake. Mi sijifanyi. Saizi I'm focused na maisha yangu.
Imagine sahii niko na boli yake.
Ati? Ati uko na ball ya J.
Yeah.
J of all the people, bestie. Ah, hapo ni blunder umefanya. Okay, naelewa ulimpenda but ungeenda to that extent. Sasa saizi mi like I wanted to tell you we start afresh, like we focus on our lives. Sasa saizi unaniambia uko na mimba ya J.
Imagine sijui hata vile ili happen.
Sasa how sure are you ataamini hiyo ni mimba ni yake? After everything zimefanyika, unajua tu, how sure are you atakubali ni yake?
Imagine hadi nishamwambia about it.
Sasa akasema aje, what was the response? Mtu mwenyewe hata ajielewi, mara anakudate, mara ana date Mash, mara ananidate, ajielewi. Sasa ulifanya blunder kaa hiyo aje?
Wewe umekuwa wapi tangu jana? Sina kuongelesha ama siku hizi uko na dharau watu huwezi niongelesha? Ha? Sina kuongelesha, mbona sikuelewi? Hmm? Sina kuongelesha.
Si nimesikia baby. Mbona uko mkali hivyo?
Sio ukali, ni venye nakushangaa tu sana. Ulitoka huku jioni na saa hii ndo unarudi. Wewe unaona kama sifai kunini, sifai kukuuliza.
Pole baby kama umesikia vibaya. Nilikuwa nimeenda sherehe na marafiki zangu.
Sherehe. Ai, wewe hata wewe pia uko serious. Kwa hebu niambie, ni mara ngapi tumeongelelea kuhusiana na sherehe? Hata kama unaenda sherehe, kwani huwezi niambia? Wewe unaniona aje wewe?
Pole baby kama umesikia vibaya. Niliitwa tu sherehe na marafiki zangu. Na sioni haja ujamu. Na nimerudi. Mbona unataka kujam na nimerudi?
Wewe msichana uko na madharau mingi sana. Mbona unanidharau hivyo?
Honestly, nilikuwa nampenda. So sikuwa naona kama ni vibaya nikishika boli yake.
Sasa tutakuwa tunaenda out aje? Utakuwa unaenda na ball? Venye saizi mi nishaanza kufocus na maisha yangu, like I just want to glow. Obviously kana glow, I also want you to glow. Tutafanya aje?
Anyway, ndiye alikuwa ananipenda in fact. Juu mbona basi anipe ball? Sijui alikuwa ananipenda.
Sasa utamrudia ama?
Never. Tufia kuwa.
Sasa utalinda mtoto peke yako?
Is it bad? Si ako na do?
Eh.
Kuna mpango nilikuwa nimepanga all along. Si unataka ni enjoy life?
Eh.
Nataka kukwambia kitu.
Mpango gani bestie? Mbona uko na a lot of surprises leo?
Kuja nikwambie.
Yeah. Si anajifanya mjanja, atajua ajui hizo pesa naye atanipea.
Hapo utakuwa umemweza.
Anyway, tuachane na hiyo story, hebu tuende. Niambie mazuri.
Saizi na plan tu kutafuta kazi ingine stable yenye naweza fanya.
Nimekufanyia nini unidhalilishe hivyo? Mbona uniadhibu?
Si ati nakuadhibu. Ni venye hunielewi. Si unajua mimi ni msichana wa kisasa. Nafaa kuishi maisha ya kisasa. Na sipendi venye unanifuatilia hivi. Mimi sipendi mtu akifuatilia maisha yangu. Na ukumbuke, hata kifaranga pekee hujapeleka kwetu.
Unaona? Si ati siwezi peleka, lakini ni venye kila kitu tunafanya na wakati wake. Na hivi sahii si wakati wa kufanya kitu kama hiyo.
Hivyo basi, pia mimi ni wakati wangu wa kuenjoy. Hakuna haja unikazia hapa. Unajua marafiki zangu, age mate wangu, wanaenjoy huko nje. Mbona mimi unikazie? Siwezi kuwa housewife wako sahi.
Mash, kusema ukweli, mimi sijakukataza usienjoy. Lakini nikuulize, mbona we usikubali kufanya tu kitu ambayo inafaa? Mbona ufanye vitu venye unataka? Mbona utoke tu bila kuniambia? Nahitaji majibu ya hayo maswali.
Nimechoka na hizi pupa zako.
Sasa msee ameniweka hapa kwa baridi, nimemgoja sana. Kwani rada yake ni gani? Ama anaweza kuwa anakuja. Sitakuwa nafanya biashara kaa hii ya utoto. Mtu anataka kumsaidia, hakuji mapema. Walai akichelewa mi naenda. Ama tu niende.
Niache nipumzike. Kama unipendi, hata si lazima unipende. Sipendi mtu akinicontrol control kila saa na maisha yangu. Hata wazazi wangu wanifuatilii.
Mpenzi, mimi nakupenda sana, ila umebadilika sana hivi punde. Uliona jinsi niling'ang'ana sana kukutoa kwa hiyo vita kati yako na Grace na Beryl. Alafu unifanyie hivi na nimekuelezea vizuri, mi nakupenda yangu yote. Hadi tuko na mpango ya kuenda kwetu. Mbona unifanyie hivyo?
Unaniita kinyonga? Eh?
Babe, come on.
Niachane. Nataka kupumzika. Nimekuwa na long day.
Yo man,
Msee, nimekungoja sana.
niaje man.
Poa.
Eish. Ah, yo man bana, nilikuwa like bado na deal deal na mambo zangu kidogo manze, alafu nikakuja.
Eh bana, umeniweka hapa na baridi msee.
Ah, sipole msee, at least nimefika manze, acha mambo mob.
Eish. Bana, lakini ujue wewe ndo nasaidia. Na hii kitu wewe tu ndo itasaidia. Unajua, huwezi kuwa umeniweka hapa.
Ah, but hivyo nimeshafika sasa, nipange manze, tunafanya aje? Bana, kunilaumu haiwezi saidia. Saizi nataka tu ni help manze.
Sawa, uliniambia kuna kitu nafaa kuniambia nikusaidie. Ni nini kuhusu nini?
Si ilikuwa tu issue ya ule dem bana, na unajua tu shida zangu ni ule dem, hakuna kitu ingine manze. So like nilikuwa nimekushona dai solution na najua wewe ndio morio wangu, wewe tu ndio msee mwenye unaweza nijenga manze, wewe ndio unaweza ni help.
Sasa huyu mtu anajua vile amenipea mission ngumu. Najua venye hii kazi ni ngumu, angenipea hata time ya kuifanya.
Mimi huboeka sometimes. Ai. But I still blame myself. Mbona sasa niliaccept mission yake?
Saa like sijui unanisaidia aje.
Kukusaidia nitakusaidia, but sasa nielezee what happened.
Ah, bro.
Hebu sema haraka. Unajua sina time yako hapa. Unaniwestia time hapa.
Hey, mi ndio tunajua like unakonga my long ago crush. Na siku zote huwa natamaningi kuwe wangu manze. Sijui mbona huwa kila siku napenda kunilenga. Mi natakanga like ukuwe wangu na nishakwambia kila time huwa nakwambia, sijui mbona unaniruka. Sasa usikii venye unakanga smart. Kuna macho supu in fact.
Wewe kimtu wewe. Shida yako kuwa nini? Si nilikwambia sikutaki.
Na hivyo ndo ilikuwa.
Pole sana kaka. Si unajua mimi ndo master plan.
Manze.
Na kwangu umefika msee.
Ndo hivyo. Ndo kwa maana nakuaminianga walai.
Saa.
Walai. Okay, wewe ndo master planner. Sasa nipange. Tunafanya aje?
Masi,
We ni nini? Unajua hii kazi umenipea hapa ni ngumu.
relax, niko na goodies.
Sasa goodies goodies kitu gani? Mi nishaboeka na hii kazi.
Unaboeka aje? Hako kakazi kadogo sana.
Unajua wewe huelewi venye hii kazi ni ngumu. Kama Mash mwenyewe mwenye najaribu kumconvince kazi yake ni ngumu ashanipasha.
Tulia, niko na idea mpya.
Okay. Hiyo ni poa kama uko na idea. Lakini we just make sure hiyo idea yako haini involve kwa hiyo scene yenyu pia.
Lazima ukuwe ndani. Mimi nataka unifanyie hiyo kazi.
First of all, haujanilipa. Kuna down payment nilikuwa nafaa kunipea, haujanipea. We make sure tu umeniwekea hiyo down payment ndio mimi nishughulike na maisha yangu nitoke kwa hizo simu zenyu.
Pesa sio shida. We tulia.
Mi nimesema I want my payment, nataka pesa zangu.
I got a plan.
Plan gani hiyo? As long as mi itanisaidia, niko okay tu.
Plan ni hii.
Ah bro. Kama ni hiyo mimi siko.
Bro, wewe ndo unasaidia na unakataa.
Hata kama kani hiyo ndio plan.
Bro, acha nikwambie. Ukiona demo na behave hivyo, jua kuna mtu anampea kiburi. Na hiyo plan nimekwambia it will work. Unaionaje?
Walai, hapo nawe umeongea point. What if tukiblanda? Unajua hiyo ni police case.
Bro, si unajua street ni yangu msee. Alafu pia hao masanse wako under my control.
Bado mi na feel uoga.
Bro, si doubt na kwanga nimejipanga.
Eh,
Nini unasikia uoga?
Na kwanga nimekuaminia walai. At least hapo sasa tunaweza work.
Siu ni Jay. Na nenda kwake, mbona amekaa hapa? Acha tu nimkute na hapa, mwanamume tu mzima. Na amekaa na vitu zangu, hata feel aibu kukaa na vitu za msichana.
And in my heart, but I never knew I was to be. It was my destiny. Cradled by the willow's hand.
Hiki mwanaume, hebu amka twende. Twende unipe vitu zangu.
Vitu zako gani? Mimi nikikumbuka vizuri, kila kitu ambacho ulikuwa nayo nilikuwa nimebuy na pesa yangu. Mimi ndo nilikuwa nakupea pesa ya kuzibuy. So sijui ni vitu gani zako zenye unaniitisha. Sawa, na usijaribu kukanyaga hata a step close to that door.
Sijaona mwanaume mjinga kama wewe. Yaani upe mtu vitu alafu kuje umnyang'anye. Nonsense.
Wewe utajisikiza kweli? Hizo ni vitu gani unaniambia eti vitu zako?
Hizo vitu mimi ndo nilibuy na pesa zangu, sawa? Wewe ndo jisort bana. Usikuje hapo eti uko clingy clingy, unataka kucling around me eh. Wewe ishia. Niletee wazimu wako.
Na ujue niko na ball yako. Make sure utakuwa responsible.
Ati? Eti uko pregnant. Wewe ishia bana. Tafuta mtu alikupea hiyo ball. Mimi usinilete.
All that I heard was it'll be okay now.
Nonsense.
I will now. I believe in the dream. I believe I will succeed if I only believe in my destiny. In my destiny. Bullied by friends.
Bana mi naweza piga huyu msichana, naweza mnyoria bro.
Tulia, achana na yeye, huyu ni dem.
Nimefanya nini?
Alafu tuko na serious thing to do. Oya, tulia tulia, tuko na serious thing to do bana. Achana na yeye. Wewe tulia.
Ni sawa, ni sawa man, ni sawa. Anyway, tuachane nayo.
Manze.
Leo kuhusu ile plan. Unaona venye nimeshajivaa? Bro, mi niko ready.
Manze, okay, wacha basi tungoje masaa zake manze.
Wagwan man.
Wagwan.
Tutachekiana.
After kufanya shughuli mi, I want my payment.
Acha na kutumia. Uconfirm sahi.
Like, ati ni confirm pesa sahi. Uko serious?
Kwani sikai serious?
Yes. Finally nimeipata. I think hiyo kazi yako naweza endelea tu nayo.
Inafaa hivyo.
Nilikuwa tu nimeteta juu huku umenipea down hiyo payment bado. But sahi niko sawa, naweza endelea tu na hiyo kazi.
Ni sawa.
Sasa next kazi ya kufanya next ni gani? Niko ready, kazi ya kufanya next sasa ni gani?
Na kupanga lazima ipande into another level.